Kwa majina naitwa Dismas Tumaini Melichory, ni afisa fiziotherapia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Bukoba. Leo tutazungumzia kuhusu maumivu ya mgongo, ambapo tutaangalia nini maana ya maumivu ya mgongo, visababishi, namna ya kuepuka maumivu ya mgongo, lakini pia na nini kifanyike endapo utakuwa na maumivu ya mgongo. Kwa kuanza, maumivu ya mgongo ni maumivu ambayo mtu anapata katika eneo la mgongo ambayo tunasema ni katikati ya shingo na kiuno. Kwa hiyo eneo hilo likiwa lina maumivu, tunasema hayo ni maumivu ya mgongo. Lakini kwa namna nyingine tunaweza kusema maumivu ni ile hali isiyo ya kawaida mtu anayoihisi katika maeneo hayo. Maumivu hayo yanaweza kawa ni ya muda mrefu au ya muda mfupi, kwa maana ya miezi chini ya mitatu, lakini ya muda mrefu ambayo ni zaidi ya miezi mitatu. Lakini pia kuna maumivu ya mgongo ambayo si ya muda mrefu lakini si ya muda mfupi pia. Kwa hiyo pia maumivu hayo yanaweza yakawa yanasambaa au hayasambai kwenda maeneo mengine, mfano kwenye miguu, kwenye nyonga na kwenye makalio. Tujaribu kuangalia nini visababishi vya maumivu ya mgongo. Maumivu ya mgongo yanaweza kusababishwa na umri, kwa maana ya watu ambao wana miaka kuanzia 50 na kuendelea tu, nategemea wanaweza wakapata maumivu ya mgongo kutokana na kwamba viungo vya mwili vinachoka. Nikiongelea baadhi ya sehemu ya mifupa ya mgongoni, kwa maana ya zile pingili, zinaweza zikapitia mabadiliko ambayo yakaambatana na maumivu ya mgongo. Tunasema visahani ambavyo vinakuwa pia katikati ya pingili na pingili, lakini pia navyo vikipitia mabadiliko fulani vinaweza vikapelekea maumivu ya mgongo. Lakini pia kisababishi kingine ni ajali. Mtu ukipata ajali, inategemea hiyo ajali ni ya nini, labda pikipiki au gari au umeteleza kutoka kwenye mti umeanguka. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kapelekea changamoto kwenye baadhi ya tishu zinazopatikana mgongoni, hivyo basi kupelekea maumivu ya mgongo. Kitu kingine ambacho kinaweza kapelekea maumivu ya mgongo ni pamoja na aina ya kazi mtu anayoifanya. Kazi ambazo tunazifanya zina mchango mkubwa kwenye kupata maumivu ya mgongo, hususan kazi za kubeba mizigo au kazi za kukaa ofisini muda mrefu. Unafanya kazi muda mwingi unakuwa umeketi, mfano hawa watu wa maofisini, madereva wa masafari wa umbali mrefu. Hii yote ni kwa sababu kadiri unavyokaa muda mrefu viungo vyako vinachoka, misuli inachoka kustahimili ile hali ya kukaa muda mrefu. Kwa hiyo mwisho wa siku hii inapelekea maumivu ya muda ya mgongo. Pia kitu kingine ambacho kinaweza kikapelekea mtu akapata maumivu ya mgongo ni haya maradhi mengine ambayo yanaweza kuwa ya kuambukizwa au yasiyo ya kuambukizwa. Mfano kansa, labda una kansa kwenye mifupa, hiyo inaweza ikapelekea maumivu ya mgongo. Kansa kwenye baadhi ya sehemu za mgongo pia inaweza ikapelekea, au uvimbe unaweza ukapelekea maumivu ya mgongo. Kitu kingine ambacho tunaweza tukakisema kwa namna moja au nyingine pia kwa kuongezea hapo ni kwamba jinsia nayo imeonekana na mchango mkubwa, ambapo jinsia ya kina mama imekuwa ikiathirika sana na maumivu haya ya mgongo. Na hii tafiti zinaonyesha kwamba wakina mama wanapofikia umri wa kufikia umri wa kukoma kwa hedhi, mara nyingi kunakuwa kuna mabadiliko ya homoni mwilini. Kwa hivyo vichocheo vinahusiana pia na uimara wa mifupa. Kwa hiyo hiyo pia huwa inasababisha maumivu ya mgongo kutokana na tunasema na shida ya mifupa, ambayo mifupa inakuwa inalika, inakosa nguvu, kwa maana ya kitaalamu tunasema osteoporosis. Kwa hiyo pia imeonyesha kwamba akina mama wengi wanapata maumivu ya mgongo. Kwa hiyo kwenye jinsia tunaweza tukasema kwenye jinsia kwamba wakina mama wanaonekana wanapata maumivu zaidi kuliko jinsia ya kiume. Lakini kwenye swala la umri, tunasema kwenye maumivu ya mgongo, mtu wa umri wowote tu anaweza akapata maumivu ya mgongo, mtoto, kijana, mzee na mtu mzima. Niongelee pia kisababishi kingine ambacho ni uzito mkubwa. Mtu ambaye ana uzito mkubwa wa mwili unaweza pia ukapelekea maumivu ya mgongo. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na uzito mkubwa, tunasema sehemu zako za mwili zinalemewa kutokana na kubeba uzito huo mkubwa. Mfano maungio kwa maana ya joints zinachoka au zinakuwa kwenye hatari ya kulika mapema, Tofauti na mtu ambaye ana uzito wa kawaida. Kwa hiyo pia na misuli, ukiwa na uzito mkubwa nayo inachoka. Kwa hiyo hii hali inapelekea misuli inaenda inapata changamoto taratibu, mwisho wa siku udhaifu huo unakuja na pia na maumivu ambayo ni makali. Niongelee pia kuhusu namna ya kujikinga sasa, baada ya kuona nini visababishi vya maumivu ya mgongo, niongelee kuhusu namna ya kujikinga nayo maumivu ya mgongo. Kitu cha kwanza tumeongelea kuhusu uzito mkubwa. Kwa hiyo kwenye uzito mkubwa kitu cha kufanya hapo ni kujitahidi kuwa na uzito ambao unaendana na umri wako, lakini pia na maumbile yako ya mwili. Kwa maana ya tunapoongelea uzito mara nyingi huwa tunaangalia uwiano kati ya urefu na uzito. Kwa hiyo tunatafuta kuangalia uzito mkubwa ni upi na uzito wa kawaida ni upi. Kwa kati ya hivyo vitu tunajaribu kutafuta uzito ambao ni sahihi kwa mtu fulani kwa kutumia kanuni ambayo inaangalia uwiano kati ya urefu na uzito. Kwa hivyo basi kila mtu anatakiwa awe na uzito fulani kutokana na urefu wake na maumbile yake. Kwa hiyo pia kitu kingine ambacho kitasaidia pia kuzuia au kupunguza maumivu ya mgongo ni pamoja na kuangalia mikao. Mikao hii tunapoongelea mikao, kuwa na mikao mizuri. Tunaongelea mikao mizuri, aidha mkao wa kukaa, wa kuketi kwenye kiti, au mkao wa kusimama, au mkao mtu ambao unakaa ukiwa unafanya shughuli fulani. Kwa hiyo ukiwa mtu umeketi labda kwenye kiti, jitahidi ukae katika namna ambayo uti wako wa mgongo utabaki na umbile lake la asilia, umbile lake la kawaida. Kwa maana usikae ukawa umeinama, umeondoa ile hali ya umbile la uti wa mgongo. Lakini pia unapoegemea labda kwenye kiti chako, hakikisha umeegemea, lakini umbile lako la mgongo limebaki limenyooka vizuri. Sambamba na unavyosimama. Unavyosimama tunahitaji mkao mzuri muda wa kusimama ili tusaidie kuhakikisha misuli inabeba vizuri uzito wako wa mwili. Lakini pia hata unapofanya kazi fulani, jitahidi mkao wako, labda unabeba vitu, jitahidi ukae katika mkao ambapo utabeba kwa kutumia misuli ya miguu au mikono, lakini usihusishe sana mgongo wako. Kitu kingine, namna ya kuzuia nyingine ni watu kuwa na mitindo mizuri ya maisha, kuepuka maradhi ambayo yanaepukika, lakini pia kuishi maisha ya kula mlo kamili au mlo ambao utakuwezesha wewe mwili wako kupata virutubisho muhimu kwa ajili ya kuhakikisha misuli inakuwa na afya bora na misuli inakuwa na afya bora. Lakini sambamba na hapo ni kufanya mazoezi ambayo yataendelea kuimarisha misuli yako, kuupa mwili nguvu na ukakamavu. Hiyo yote ikiwa ni lengo la kusaidia kuzuia hayo maumivu ya mgongo. Baada ya kusema hiyo, niongelee kwenye upande wa niongee neno langu la mwisho. Neno langu la mwisho ni kwamba hili swala la maumivu ya mgongo linatibika na huduma zipo, na linatibika. Kwa hiyo tunawasihi, unapopata swala hili, unapokuwa na shida ya maumivu ya mgongo, utembelee kituo cha afya kilichopo karibu na wewe, lakini pia unakaribishwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Bukoba, katika kitengo cha fiziotherapia, ambapo pia utapata huduma ya matibabu ya maumivu ya mgongo, lakini pia utaweza kufanyiwa uchunguzi zaidi ili tuweze kutoa tiba kutokana na changamoto au kisababishi cha maumivu hayo ya mgongo. Huduma zetu zinapatikana kila siku ya wiki masaa 24. Kwa hiyo karibuni sana, huduma hii ipo na maumivu ya mgongo yanatibika. Usichelewe, kwa sababu kadiri unavyozidi kuchelewa ukiwa na shida hii, tatizo linazidi kuwa kubwa na linazidi kuleta changamoto. Asante.